E-Newz. Tanzania, wakati wetu wa kuwatunza tuzo wasanii wa tasnia ya filamu umewadia. Kuwa sehemu ya tukio hili.
Star wa maigizo ambaye pia ni mwongozaji na mtayarishaji mahiri wa filamu Timothy Conrad akiwa mmoja wa washiriki wanaowania tuzo za TAFA mwaka 2015 amezungumza na E-Newz kuelezea faraja yake ya kupata nafasi hiyo ya muhimu kabisa katika kudhihirisha kukubalika kwa kazi anazofanya. Timothy akiwa na matumaini makubwa kushinda ameelezea kuwa tuzo hizo ni moja ya chachu ambazo zinaongeza motisha kwa wasanii na wadau wa filamu kujituma zaidi ili kuwaletea mashabiki kazi bora. Tuzo za filamu za TAFA zitatolewa rasmi tarehe 23 mwezi Mei mwaka huu, ambapo kwa sasa zoezi la upigaji kura linaendelea. Endelea kutufuatilia kwa njia ya televisheni, radio na mtandao kuwajua zaidi washiriki wa tuzo hizo na namna ya kuwapigia kura. Tuzo za TAFA 2015. Hapana chezea.
Katika tuzo hizi za hivi karibuni ambazo zinaitwa Tanzania Film Award, nipo kwenye kategori 4, ikiwa ya kwanza ni Best Director nikiwa kupitia filamu yangu ya Dogo Masai. Alafu vile vile filamu ya Dogo Masai pia inagombania kuwa filamu bora. Alafu vile vile msanii aliyeshiriki ndani ya filamu hiyo ambaye ni Omari Clayton, na yeye anashiriki kama msanii bora wa filamu. Alafu pia anagombania kwenye kipengele cha script writing. Kwa hiyo mimi niseme kwamba ni tuzo ambazo zitatoa changamoto kwa Watanzania. Unajua tuzo kazi yake siku zote kutoa motisha kwa watu ambao wanafanya kazi vizuri. Kwa hiyo naamini kutokana na kazi ambayo naifanya, basi tuzo hizi zinaweza, Mungu akijalia, inawezekana nikachukua tena kama nilivyochukua Marekani na nchi nyingine.
Gari, nenda kumwambia, ndio namwambia. Nenda kumwambia. Namwambia ndio.
Mwigizaji filamu Rose Ndauka ambaye mbali na sanaa yake ya uigizaji anajishughulisha na shughuli mbalimbali za ujasiriamali katika kuhamasisha mashabiki wake kuwa inawezekana kufanya chochote na kufanikiwa, amesema kuwa siri ya mafanikio ya shughuli zake ni kumtanguliza Mungu na kuona timu kubwa nyuma yake. Star huyo wa filamu ameeleza kuwa anajivunia kuwa na watu nyuma yake ambao wanahakikisha kuwa Rose anasimama na kuendeleza harakati zake kama ambavyo anaeleza mwenyewe hapa.
Harakati zangu kwanza, napenda kumshirikisha Mwenyezi Mungu kwenye kila kitu ambacho nakifanya. Kwa hiyo nashukuru sana Mwenyezi Mungu ameniweka kwenye sehemu nzuri kwa sababu nina timu kubwa.
Kwa upande wa pili tukamwacha Rose na swali la kizushi. Anamzungumziaje msanii wa muziki Shetta ambaye anahisiwa kuanzisha mahusiano ya kimapenzi naye na kusababisha kuvunja ndoa yake, na ikatushangaza jinsi alivyomkana.
I don't know him, kwa hiyo siwezi kumuongelea kindani na kumuelezea zaidi. Iye.
You're my devil, you're my angel, you're my heaven, you're my hell, you're my now, you're my forever, you're my freedom, you're my jail, you're my lies, you're my truth, you're my war, you're my truth, you're my questions, you're my proof, you're my stress and you're my masseuse.
Rapa Kanye West ametunikiwa shahada ya udaktari wa heshima na chuo cha sanaa huko Chicago katika mahafali yake ya mwaka yaliyofanyika siku ya jana. Star huyo wa michano ambaye kwa sasa unaweza kumuita kama Dr.
Mama say, mama say, mama, my son, lost in this plastic life.
West ameweka wazi kuwa amefurahi kupata heshima na utambuzi huo, ambao pia alipata nafasi ya kuzungumza na wanafunzi wa chuo hicho kuhamasisha kuhusu mambo muhimu kuelekea mafanikio ya maisha.
Let's break out of this fake ass party, turn this into a classic night. If we die in each other's arms, still get laid in the afterlife.
Itafahamika pia kuwa Dr. Kanye ni mtoto wa marehemu Dr. Donda West, mama yake mzazi ambaye alikuwa ni mhadhiri wa lugha ya Kiingereza katika chuo kikuu cha Clark Atlanta huko Marekani.
If we die in each other's arms, still get laid, yeah.
Hongera sana Kanye West man, sio muziki tu, hata elimu nao jamani anachangia. Tuige mfano wake. Kanye West, congratulations my brother.
Can I kick it? Yes, you can. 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 Well, I'm gone.
Nanguruma ka engineer Yutong kama King Kong tena na rhyme ki Babylon. I got a gas na denda na higa. Not a loser though, got jet power na me hand. Yo, it's your boy DEDDY hapa aka Melody from 255 BNGO ya East Africa. Usikose kuangalia East Africa. Hala 5. E-Newz, Hala 5.
Yeah, burudani sema kila siku simi Dominic Nyalifa kila siku kukicha, kwa kweli napata picha nyingi mno. Kuna wengine wanasema bana Nyalifa, vipi picha zangu mbona hazijafika? Okay, mimi nasemaje? Zipo kibao na tunaendelea kuzirusha kwa walenga wenu ambao kila siku tumia email yetu ambayo ni enews@eatv.tv. Keep on sending your lovely pictures on our email. It's me Dominic Nyalifa nawakilisha EATV baby. Nichezea mwendo ni ule ule tu. There's no stopping us.
Unaangalia E-Newz na Dominic Kinyarifa na wanajeshi kutoka kambi ya Musoma. Usibonyezee, tutakupoteza. Iga E-Newz tukukaange. Hara baby.
Jipange na wasurutumbi kutoka Musoma.
Hara.
Utakaangwa bro.
Tunang'ata E-Newz Dominic Kinyarifa waue, sielewi.
Hala, si ni wakali.
E-Newz.